Hiyo ni aje yutari. Ukiwa hapo nje nataka ujipigie hesabu sana. Ama yutu wote 11, huyu ni wa 11 na huyu ndio anaaminika kwanza ako connected directly na zile pistol zilionyeshwa. Alafu pia wanasema kutokana na communication ambazo ma DCI wamepata, huyu jamaa ndiye alikuwa contracted na contacted aende akaue Kasipul MP. Ukiangalia hao wote ni mayut. Wote wenye wameshikwa so far ni mayut, isipokuwa of course ule driver na ule ndere ambao walikuwa maybe probably ndio walikuwa na communicate na uboy. Uboy amepatikana akiwa na hepa, but ma DCI ni nani? Wamemwangukia kingoko. Una get? So this just tells you wazito hawatashikwa, lakini hizi vifaranga, the youngings wenye mnatumika.
Alishoot mheshimiwa, alitumia hiyo bunduki ambayo ilitumika kuua marehemu mbunge wa Kasipul, mheshimiwa.
Sasa the youngings wenye mnatumika, nyi peke yenu ndio mnasimama pale kwa koti, manze unafunguliwa makosa zingine hujawahi zisikia. And nakwambia ukipatikana guilty, of which most of them lazima watapatikana guilty, ama somebody must be implicated for the other to be free.
Alleged to have been the one who shot and killed the Kasipul Member of Parliament, the late Charles Ong'ondo Were. He is also stated to have been on the run at the time of his arrest, heading to Tanzania. And with such kind of allegations and the public interest that this matter has elicited, it is important to ensure that the respondent is kept in custody.
Sasa ama youth kitu tunafaa ku understand, hata tuseme wametolewa kwa hii kesi, yani tuseme tu God afanye kitu, hawa mayouth wote wakuwe, unaona, yani tu wakuwe tu hawakuhusika ama kuna wenye walihusishwa vibaya na hawakukuwa part of it. Already kama umeshawekwa hivi kwa media, jina yako ishatanishiwa, hata huwezi enda kutafuta job kokote. Juu ukitafuta job wasa wanakumbuka zile news za Citizen, wanakumbuka news za NTV, wanakumbuka news za nini. Bro, wewe ulikuwa umehusika kwa kumadam C, hata kufungua biashara yako mwenyewe, maisha yako imeshakuwa ruined because of nani? Viongozi kutumia mayouth. Alafu angalia the coin. Yani mwenye tuseme for example huyu mwenye ako implicated in this case, venye anatreatiwa, ako na malawyers wake, anaweza access family, ako held hapo for 7 days. Wewe mwenye ulifanya hiyo crime, yenye ulitumwa ukafanya hiyo crime, we uko wapi? Hauna lawyers, hauna representative, unakaa huko umeparara na watu washakutoka. So you ulisacrifice for who? For politician, and politicians sacrificed you. Una get?